Hii ni Clintzero TZ. Unaweza kusubscribe ili kupata updates ya habari zingine kali za politics, michezo na entertainment, vyote utavipata hapa. Bwana, kwanza nitangulize pole kwa Watanzania wote ambao wananisikiliza sasa hivi. Kupitia msiba kweli tumejifunza mengi na tumejifunza wapi tunatakiwa tufanye kwa muda gani na nini, kama tulivyoona Mheshimiwa marehemu Buriani Mheshimiwa Magufuli alivyofanya. Ni kwa muda mfupi sana, lakini ameweza kufanya vitu vingi vingi vingi. Na pia watu imeonyesha kwamba jinsi gani Watanzania wengi wanathamini msiba huo, lakini pia kuna baadhi ya watu wengine pia kwenye msiba hapo hapo wameamua kupita kama na hiyo, wameamua kupita na zote ili kuwapandisha wenyewe. Sasa ili limekuja kuonekana baada ya nyimbo ya Tanzania All Stars kutoka. Kama unavyojua Tanzania All Stars inamaanisha mastaa wote ambao wana mapokeo mazuri, ambao wana mapokeo chanya au wana ushawishi mkubwa kwa Tanzania, ndo maana ya Tanzania All Stars. Sasa ukiangalia ni kwamba watu wengi wanajaji kwamba Tanzania All Stars sio nyimbo ya Tanzania mastaa wote wa Tanzania, ni nyimbo ya WCB kwa sababu wamependelea watu wa WCB. Ukiangalia ni wasanii wote 100% wote wa WCB wako kwenye hiyo nyimbo, alafu pia ndo wakashirikisha na watu wengine wengine, yani wako umeona. Sasa hii inamaanisha kwamba wasanii wa WCB wamewafuture watu wengine, yani wamewashirikisha na vitu kama hivyo, kwa mujibu wa watu ambao wanavyolalama kwamba wanasema kwamba kwa nini Alikiba au Harmonize au mmoja kati ya wasanii wa huwa ambao au wangechukua baadhi ya watu kwenye lebo, mfano kama Ibra au kama K-Tuga na nini, kwa sababu iko Kings Music nini ku represent, lakini wameweza kuwaacha. Kwa nini wamewaacha? Inaonyesha kwamba bado wana kile kinyongo, wanakuangalia ili wanashindwa kuangalia kwamba ili ni jambo la kitaifa, ni jambo letu sote. Kwa nini wasingeweza kuungana basi? Kwa hiyo katika msiba tumeona kuna baadhi ya watu wameweza kuonyesha mapokeo chanya, wamelipokea hili na kuexpress hisia zao, umeona, na tumeona na tunashukuru sana. Lakini kuna wengine bado ni shughuli ya kitaifa, lakini kuna wengine bado wanataka kutumia shughuli za kitaifa, shughuli za msiba kwa ajili ya kujinufaisha wao, umeona. Mpaka sasa hivi habari bado zinaendelea na nyimbo ni nyingi sana, kama yani kwa wale ambao hamjui nyimbo, nyimbo ni nyingi nyingi sana. Na kwa haraka haraka, takwimu za haraka haraka inaweza ikaonyesha kwamba Magufuli atakuwa ni kama rais wa ambaye anashikia kwenye top 3, yaani rais ambaye ametungiwa nyimbo nyingi sana, nyimbo nyingi sana. Mpaka sasa hivi nyimbo bado zinaendelea kutoka, bado zinaendelea kuwa published huko kwenye media na nini, mpaka imefikia sasa hatua kwamba nyimbo kama watu wameimba, watu wa Mwanza nini, mwili utakapoenda Mwanza basi zipigwe zote huko wakati mwili unaagwa na nini na vitu kama hizo. Pia ukiangalia kwenye nchi jirani kama Kenya, umeona Bahati yule wa Kenya ameweza pia naye kutoa nyimbo ya kuonyesha, ya kuexpress feelings zake juu ya msiba wa aliyekuwa rais wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli. Hii inaonyesha kwamba ni kwa jinsi gani aliyekuwa rais wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli alikuwa akikubalika zaidi hata nchi zingine, nchi za jirani na vitu kama hivyo. Na kiukweli siri ya yeye kujulikana sana au kutungiwa nyimbo sana ni kulingana na uchapakazi wake, umeona. Na pia ameweza kufanya vitu vingi sana kwa muda mchache, na ni mtu ambaye ameweza kufanya maamuzi magumu sana ambao watu wengine walishindwa kufanya duniani. Kama tukiangalia mfano mzuri, mfano wa corona, watu wamefungiwa wasitoke, ila Tanzania ndio imekuwa nchi ya kwanza kwa kutokuweka lockdown na kuwa free from corona, ni watu hawavai barakoa wala nini na nini. So amekuwa ni Amekuwa ni rais ambaye alikuwa akijaribu kufanya vitu anavyoamini kwamba vinaweza vikaokoa nchi yake. Alikuwa hataki nchi kwanza ishuke kiuchumi na nini, ndio maana ameweza kuovercome vitu kama hizo na nini, na watu wamemappreciate sana. Ndio maana kila mtu kwa uwezo wake ameweza kuexpress feelings zake kwa kutunga nyimbo na vitu kama hizo. Hii ni Clintzero TZ, hakikisha una subscribe kama usha subscribe, hakikisha una like na kucomment ili kupata updates ya habari zingine.